Unavyofanikiwa ndivyo adui anavyoinua vita. Anasema kama ulikuwa unapambana na pepo moja, ukiolewa yanakuja saba, ukioa yanakuja saba, kwa sababu mke wako atakuja na mapepo aliyokuwa anapambana nayo na ya kwako uliyokuwa unapambana nayo, kwa hiyo yanakuwa combination za kupambana na nyie hapo. Hujawahi kuona kijana hakuwa malaya kabla ya kuoa, baada ya kuoa, alafu shetani alivyo mjinga. Wanaume mko hapa, hata mkinyamaza naongea. Umewahi ku experience jambo hili? Unaoa tu ndo unakutana na warembo wanapita. Ndio maana kuna wanaume wanawasaliti wake zao siku ile ile anayofunga ndoa. Yuko hapo mbele ya mchungaji anakula kiapo, takuwa mwaminifu nene. Alafu shetani hivyo mjinga anakapitisha karembo mbele yako, kanapita hapo hapo. Alafu unasikia mwanaume anawaza hizi haraka hizi, anasema hivi, ningekuwa bado si huyu, alichelewa wapi? Anaanza kumwangalia huyu aliyemuoa, huyu bado. Amen. Hujawahi kuona binti baada ya kuolewa ndio unaliona limukaka limepanda hewani, lina kifua, lina nini, lina hela, alafu linasema hai. Paka unasema ningeonana na huyu before. Aka kajamani singe kamkananiaka. Kwa ndio maana unapooa tu mapepo ya vita na wewe yanaongezeka. Ndio unakuta mtu huyo kijana alikuwa ametulia, lakini baada ya kuoa ndo ameanza kuwa malaya. Kwa nini? Alikuwa anapambana na pepo moja akisema toka, limeenda, ana amani. Sasa yako saba. Toka ili hapa, toka ili hapa, toka. Anakemea barabarani, anakemea kwenye matatu, anakemea ofisini. Yanapambana naye. Ofisini yanaangusha mafaili makusudi, yanainama, anaona yote kasarani. Alafu anatoka hapa, anakuta hivi, mwingine ndo ana nani, maepo yote yako nje. Yaani tumapepo mapepo tunaandama. Unajaribu kusema toka nimeoa, tuko hapo. Ndio maana unapoongeza